Six Dozen, karibu sana Jozzy Media na tupo live now, na mashabiki wangependa kujua Six Dozen ndo nani, wangependa kufahamu kiundani zaidi.
Six Dozen ni msanii wa Bongo Flava kutoka Rock City Mwanza. Nilianza mziki kitambo, enzi hizo tuko na Baraka Da Prince, japo haikuwa riziki kutoka kwa kipindi kile hadi kwa sasa nilivyokuja kuachia Tia Maji, inafanya vizuri mtaani, imenikutanisha na watu wengi hadi kufikia Jozzy Media, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na unaweza kuambia ni ngoma gani ambayo inakupa jina sana mpaka sasa kuweza kufikia Jozzy Media na inazidi kuwakilisha sana huko kitaa?
Ngoma yangu inayofanya vizuri kwa sasa inaitwa Tia Maji, ndio nyimbo iliyoniletea mafanikio, kunikutanisha na watu mbalimbali na kusogeza mziki wangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hadi kufikia Jozzy Media ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwangu ni furaha kubwa sana.
Ni changamoto gani unazozipitia kipindi unaandaa mziki wako na management yako inakupa support kwa asilimia ngapi?
Hapana, mimi sina management, ila kuna watu ninaofanya nao kazi wananipa support tu, umeona. Lakini changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Sometimes unaweza ukawa unafanya kazi na producer na akakwambia baada ya muda fulani uje uijie ngoma yako, lakini huo muda ukifika unakuta hajakamilisha hicho, mnaanza kuhangaika kuvutana hivi na hivi, umeona. Lakini yote ni changamoto. Nadhani kama ningekuwa na management hivi vitu vyote visingetokea.
Ni kipi kilipelekea mpaka Baraka Da Prince kutoka kwenye game na wewe kubakia, au ni ngoma gani ambayo ulikuwa ushaiandaa au ulikuwa ushaipania hii I wish ikienda kwa mashabiki na hisi itanitoa kwenye game, lakini haikuwa hivyo?
Unajua mziki ni bahati, na kwa kipindi kile wasanii wengi wa Mwanza tulikuwa tunaamini kwamba mtu akitoka huku akienda Dar es Salaam ndo ana uwezo wa kutoboa. Kwa hiyo mimi nilivyotoka Mwanza nikatangulia Dar, nilikuwa na nyimbo yangu ambayo nimeshaiandaa na niliamini inaweza ikanifikisha mbali, na nikafanya mawasiliano na Bob Junior, umeona. Kwa sababu tulikutana tangu tuko Mwanza kwenye show ya Epic Nation, na pia tukaongea naye akaniambia unaweza ukaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, nilipokuja kumcheki mambo yakawa mengi na maisha ya Dar nilikuwa sio mzoefu, kwa hiyo nikabidi nianze maisha tena mengine, umeona. Kwa ile nyimbo nikawa nimeiacha tu mtaani, ikawa inasambaa tu, lakini haikunipa mafanikio yoyote. Nikajikuta nimebase kwenye maisha na nimeacha mziki wangu. Lakini kwa baadaye nikaja kushtukia mtu nilomwacha Mwanza ambaye ndo Baraka The Prince ametoboa na jichunge yake, japokuwa alikuwa huku huku Mwanza.
Una mpango wa kuachia dude lingine na msanii gani mkubwa wa hapa Bongo?
Madude yapo mengi sana, lakini kuna dude ambalo nalitegemea, ambalo nasubiria tu mwanangu Kayumba akimaliza. Sasa hivi yuko kwenye promotion ya albamu yake ya Fine Tape. Akishamaliza akikaa sawa, that akinibariki akilifanya, tunaweza tukaliachia hilo lidude, lakini madude yako mengi sana.
Shukran sana kwa time yako, na unaweza kuambia mashabiki kwenye digital platform zako unapatikana vipi, na unaweza pia kuambia mashabiki kwa sasa wategemee ujio wa kitu gani kutoka kwako.
Asante sana. Ninachoweza kuwaambia mashabiki zangu, nawashukuru sana kwa support yao, na wazidi kunisapoti sababu bila wenyewe mimi si kitu. Kwa hiyo nyimbo zangu zinapatikana katika platform zote, ukiandika tu Six Dozen zinaweza zikaja, wanaweza wakaingia YouTube wakaandika Six Dozen wakasubscribe pale na kulike, umeona mambo yakaenda sawa. Lakini pia napenda kuwashukuru Jozzy Media na uongozi wenu wote kwa kuweza kunipa support na kunipa interview hii. Nawapenda sana, nawapenda sana sana.